Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wenzangu sehemu tofauti duniani, tuko katika mfungo wa Ramadhan, mfungo ambao una baraka nyingi sana. Ni mwezi wa kipekee ambao haupatikani katika miezi 12. Ni mwezi mmoja ambao Mungu ameufanya kuwa special na kuwa na mambo mengi sana yanayovutia. Huu ni mwezi wa kubadilisha tabia zetu, mwezi ambao unatakiwa tufanye mambo ya khairat, mambo mazuri, mambo ambayo yatakubadilisha wewe mwenyewe na tabia hizo zitagusa watu wengine wengi. Kama ulikuwa umezoea kulala sana, basi huu ni mwezi wa kuondokana na hiyo tabia, kwa sababu kuna ibada nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya ndani ya Ramadhan, kuamka usiku, tahajjud au qiyamu lail. Unaweza ukasoma usiku, ukaswali, ukasoma Qur'an. Lakini kuna swala kadha wa kadha kama tarawehe. Hii ni swala ambayo ni ya kipekee sana, inapatikana mwezi wa Ramadhani tu na ina thawabu nyingi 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 sana. Lakini moja ya jambo ambalo ni la kuzingatia mno ni usomaji wa Qur'an tukufu. Ilishuka katika mwezi huu, ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi ambao Qur'an natakiwa isome kwa wingi sana. Kwa hiyo nawasihi sehemu tofauti ambapo mpo, basi kujikita katika kusoma Qur'an kwa wingi, kuswali, kuomba Mungu akusamehe madhambi yako na kuombea watu tofauti waliokuzunguka na jamii iliyokuzunguka. Huu ni mwezi ambao hujui kama utaupata tena, ndio inaweza kawa ndio mwezi wako wa mwisho. Hiyo ni siri kubwa alionayo Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo usidharau kwa namna yoyote ile, usijihisi kama una muda sana. Tumia muda ambao umeupata wa kuwepo katika mfungo wa Ramadhani, basi kufanya mambo mazuri ya khairati ambayo yataacha alama na kikubwa yatakuwekea hifadhi kubwa sana kwenye benki yako kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, asante sana.